Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
E bwana, kumekucha Msimbazi mapema kabisa, wala hata ligi bado haijaanza. Mtu mzima wa kuitwa kocha Fadlu Davids ambaye huyu ni kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi alia na Fredi Michael Fungafunga pamoja na Mukwala. Ni kwa nini alia na wachezaji hao? Kitu gani ambacho kimemfanya yeye kuweza kulia dhidi ya wachezaji hao? Basi taarifa hii tumekuandalia kwa ukubwa zaidi. Taarifa hii tumekuandalia kwa wingi kwa ajili ya wewe kuweza kupata taarifa hii kiundani zaidi. Sasa nikukumbushe tu, kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakika unakosa vitu vingi vizuri, unakosa taarifa nyingi nzuri kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi ndo sehemu pekee ambayo tunakumulikia taarifa hizo na wewe unazipata kwa wakati kabisa. Tena kamera yetu ya Mwandishi, kama ulikuwa ufahamu, hapa tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Sasa ili usio unapitwa na taarifa zetu, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Anayekuandalia na kuletea taarifa hizi si mwingine ni mjukuu wa Mavindi, huyu ni Alex Mavindi. Sasa msikilize, mtazame kwa makini kabisa aweze kukuletea taarifa hii kiundani zaidi. Taarifa inatoka kunako kambi ama kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sijui unaelewa? Simba bwana kumewaka, Simba huko kimechafuka, Simba kimeshaanza kunuka mapema kabisa. Ni nini? Habari kamili ni hii hapa, nisikilize kwa makini, nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa. Habari kamili ni kwamba kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids ameelezea namna ambavyo anaumizwa na washambuliaji wa timu yake kutotumia nafasi ambazo timu inazitengeneza na kuzigeuza kuwa magoli. Lakini licha ya kikosi chake kuibuka na ushindi kwenye mechi mbili mfululizo za kirafiki, Fadlu amelia na washambuliaji kushindwa kutumia nafasi. Simba ilianza kucheza na Canal Sports Club ikiibuka na ushindi wa mabao 3-0, na juzi Jumapili ilishinda mabao 2-1 dhidi ya Telecom ya Egypt. Lakini jana ilikuwa na kibarua cha kukabiliana na timu ya Al Abdallah FC kutoka nchini Saudi Arabia, ambayo ndo ile juzi ambapo ndo Simba ilikuwa na kibarua kizito cha kuweza kuumana na timu hiyo ya Al Abdallah ya FC ya huko nchini Saudi Arabia. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba hadi sasa nimewini maeneo mawili kuanzia utimamu na kuwajenga kisaikolojia. Shida iliyopo ni namna ya kutumia nafasi tu, lakini hiyo sio gumu, kwani kama wameweza kutengeneza, kutumia ni swala la muda, alisema na kuongeza, wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kutumia. Hilo halinipi shida sana, kwani licha ya kuzikosa bado wanakuwa kwenye maeneo sahihi ya kupambana. Timu imeimarika kila eneo na wachezaji tayari wameanza kuingia kwenye mfumo. Shida ya kutofunga ni sehemu ndogo ambayo inaweza kuisha kwa muda mfupi, kwani wachezaji wamekuwa wakijitenga vizuri kwenye nafasi, alisema Fadlu Davids ambaye yeye ndiye kocha mkuu kwa sasa wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Lakini hapo ndo mwisho kumnukuu. Sasa kocha huyo ambaye ametua Msimbazi kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha amesema kwa muda waliokaa nchini Misri tayari ameshuhudia mabadiliko makubwa kikosini na anaamini hadi wakirudi jijini Dar es Salaam, ambapo hii alikuwa akiongea juzi, sasa hivi wamesharudi baadhi kwa makundi, anasema atakuwa amejenga kikosi bora. Simba Day kitaeleweka na ligi ikianza kila kitu kitajulikana. Huyo anaitwa kocha Fadlu Davids ambaye yeye ndiye ameachiwa mikoba na Abdelhak Benchikha ambaye ndiye aliyekuwa kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi, lakini design kama jahazi ilikuwa likimuelemea, jahazi lilikuwa haliwezi kuliongoza vizuri. Design unaweza kusema kwa namna moja ama nyingine amenyoosha mikono juu mwendo wa mateka, akaona aweze kula nyoya wenyewe, vijana wa sasa hivi wanasema hivyo, akaona waweze kula nyoya, huku yeye mwenyewe akitoa sababu zake za msingi kabisa, akisema ya kwamba anataka kwenda huko nchini kwao Algeria kwa ajili ya kuwa karibu na mkewe, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mke wake anapata matibabu kwa ukaribu zaidi. Huku wengine wakiwa wameitafsiri hiyo ni kama vile kushindwana na Simba kwa sababu ya kukosa yale matokeo ambayo aliyekuwa akiyataka. Sasa hivi mikoba hiyo amerithishwa Fadlu Davids ambaye yeye ndiye kocha mkuu kwa sasa wa timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, naye bado hata ligi haijaanza ameshaanza kulia na washambuliaji wakina Fredi Michael Fungafunga pamoja na Mukwala. Kunani huko Msimbazi? Kuna nini? Basi yeye pia kocha huyo ameweza kuwathibitishia kwamba wala msijali, hilo ni tatizo dogo, atakwenda kulirekebisha, lakini pia atakwenda kuwapa raha siku ile ya Simba Day ya tarehe 3 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2024. Kwa hiyo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wakae chonjo, wakae tayari, wakae mkao wa kula kwa ajili ya kupata burudani safi kabisa kutoka kwa wachezaji wao, kutoka kwa kocha wao huyo kocha Fadlu Davids ambaye ndiye anayekinoa kikosi hicho kwa sasa. Hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi, ambaye jukumu langu mimi ni zito kidogo, kwa sababu jua linapaswa kuwa langu, mvua inapaswa kuwa yangu, lakini yote hayo ni kuhakikisha wewe kama mwanafamilia wa kamera mwandishi unazipata taarifa zetu tena kwa wakati kabisa. Sasa kama wewe si mwanafamilia wa kamera mwandishi unakosa vitu vingi, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usinapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi. Asante na kwaheri.